Jumatano tulivu kabisa tarehe 29 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Simba waanza ligi kuu bara kwa sare na Biashara United, Yanga na Kagera Sugar leo uwanja wa Kaitaba. Na habari nyingine inasema Rihanna atangaza kuuza mjengo wake. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya Peter Banda akiwa na control mpira mbele ya wachezaji wa Biashara United mchezo huo kisha kwa suluhu, ambapo timu hizo zilishindwa kufungana hapo jana katika uwanja wa Karume mkoani Mara katika mji wa Musoma. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaanzia mguu wa kushoto. Na habari nyingine nasema Tembo Warriors yaingia kambini. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Abby Chams awa balozi wa Twiga Clips. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Yanga Kagera vita ya pointi 3. Twiga Stars kibaruani COSAFA. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yashikwa sharubu Musoma, Boko ashindwa kulinda rekodi zao Karume. Dodoma Jiji Mbeya City zaifuata Namungo kileleni, huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti linapambwa na habari picha ya Hassan Dilunga akiwa anakokota mpira huku Kagere akiutazama kwa umakini kweli kweli, akisubiria kupewa pasi hiyo na Hassan Dilunga katika mchezo uliomalizika kwa suluhu huko mkoani Mara katika mji wa Musoma ndani ya uwanja wa Karume. Yanga Kagera Sugar ni vita leo. Habari nyingine nasema Henry sasa afunguka mazito, Arsenal iuzwe. Gazeti jingine Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema nyota watano Yanga kuikosa Kagera Sugar, safari yaanza safari ya kusaka ubingwa leo. Habari nyingine nasema Tanzanite warejea nchini ikitokea Eritrea. Aliyemtwanga Anthony Joshua apokewa kishujaa. Na habari nyingine nasema Rakeli apatikana hatia ya unyanyasaji wa kingono Marekani. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema biashara yaivimbia Simba, Boko akosa penati. 3-0 ushindi uliopata Tanzanite katika mechi dhidi ya Eritrea wakiwa ugenini. Na habari nyingine nasema Tanzanite yarejea kuifungia kazi Eritrea. Habari nyingine nasema Yanga yapania kuendeleza ubabe ni mbele ya Kagera Sugar na mtoto abadili ratiba za Wolper. Rashford kurejea dimbani. Ni gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti na pambo na habari kubwa inasema ndo tunaanza kazi kazi, Makambo Mayele kuanza pamoja. Uwanja wa Iponza Simba watoka 0-0 kwa uwanja wa Karume mkoani Mara. Eti boss Dortmund amsikitikia Sancho. Na habari nyingine anasema acheni kumzuga Feitoto. Arsenal bilionea EK bado anaitaka. Na habari nyingine anasema UEFA leo Jumatano, Man United versus Villarreal saa 4 kamili usiku Old Trafford. Man United wakiwa nyumbani. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na tumalizie na gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba ya banwa mchawi wao huyu hapa. Nani huyo mchawi wao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kumfahamu kwa undani. Na habari nyingine nasema kisa Mayele, Nabi ambadilisha namba Makambo.
Mayele atamba itawafunga Kagera. Safari ya ubingwa inaanza leo Kaitaba. Na habari nyingine nasema Kanouté Onyango warejesha matumaini Simba. TFF yapokea ripoti ya banga la Wayanga Sports Club. Gomez yamkingia kifua Mugalu. Na leo ikiwa ni Kagera versus Dar es Salaam Young Africans saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Kaitaba huko mkoani Kagera. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 29 mwezi wa 9 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.